Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumanne nyingine ya tarehe 30 Oktoba, ndugu mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, karibu tena katika dondoo za magazeti, na ninayekuletea dondoo za magazeti kwa siku ya leo ni mimi Alfred Zakaria. Na moja kwa moja tukianza katika gazeti la Mwananchi, habari kubwa ni kuhusiana na sakata la zao la korosho. Wadau wametia maoni yao kwamba kwa nini korosho kwa sasa inasumbua nchi au imekuwa pasua kichwa nchini, wakati serikali ina mazao kama matano hivi ambayo inatilia mkazo katika kuhakikisha inaleta fedha za kigeni. Basi hayo na mengine mengi usikose gazeti lako la Mwananchi. Pia habari nyingine ambayo ni kubwa katika gazeti la Mwananchi ni kuhusiana na chama cha maendeleo cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambacho kimesema kimejipanga vizuri kuhakikishia ushindi katika uchaguzi mkuu mwaka 2020, lakini pia kikitoa onyo kwamba hakitovumilia wala kukubali figisu figisu ambazo zimekuwa zikifanywa na chama tawala cha Mapinduzi. Sasa ili kufahamu ni nini ambacho Chadema imeadhimia kufanya endapo figisu zitakuwepo, usikose nakala yako nzuri ya Mwananchi. Na habari nyingine kubwa katika gazeti lako la Mwananchi ni kuhusiana na ripoti zinazotolewa na Mo Ibrahim kwa mwaka 2018 ambazo zinaonyesha Tanzania imepanda nafasi tatu kutoka nafasi ya 17 mpaka nafasi ya 14 2018, ukilinganisha na nchi 54 ambazo zinashindanishwa katika ripoti hiyo. Basi hayo na mengine mengi ambayo hujayasikia hapa, usikose nakala yako nzuri kabisa ya Mwananchi ya leo. Na tukielekea katika gazeti letu la biashara, gazeti la Kiingereza la Thecitizen, habari yake kubwa ni kuhusiana pia na ripoti hiyo ya Mo Ibrahim, ambapo inasema kwamba Tanzania imepanda kwa nafasi tatu kwa mwaka 2018 ukilinganisha na mwaka 2017 ambapo imeweza kushika nafasi ya 14 kutoka nafasi ya 17 mwaka jana katika kati ya nchi 54 ambazo hushindanishwa katika ripoti hiyo ya Mo Ibrahim. Na habari nyingine kubwa katika gazeti lako la Thecitizen ni baada ya Rais John Pombe Magufuli kuingilia kati sakata la korosho, wadau wametoa maoni yao. Sasa ili kufahamu ni maoni gani ambayo wameweza kuyatoa, usikose nakala yako nzuri ya Thecitizen. Na habari nyingine kubwa ni nchi za Afrika Mashariki zimeweza kuandaa mpango wao kabambe ambao utahakikisha kukuza uzalishaji pamoja na soko la bidhaa za dawa katika nchi zote za Afrika Mashariki. Basi hayo na mengine mengi, usikose nakala yako nzuri kabisa ya Thecitizen siku ya leo. Katika kumalizia, ndugu mtazamaji, tuangazie gazeti la michezo na burudani Mwanaspoti, ambalo habari yake kubwa ni inazungumzia kifo cha bilionea aliyekuwa anamiliki klabu ya Leicester City. Basi ili kufahamu kiundani kuhusiana na kifo cha bilionea huyo, usikose nakala yako nzuri ya Mwanaspoti. Na habari nyingine katika gazeti la Mwanaspoti ni mabosi wa Simba wamweka kitimoto kiungo wao. Sasa ili kufahamu ni kwa jinsi gani wameweka hicho kitimoto, usikose nakala yako nzuri kabisa ya Mwanaspoti. Lakini tukimalizia habari nyingine kubwa katika gazeti ulipendalo la Mwanaspoti ni kuhusiana na Mourinho aonekana katika rada za Real Madrid. Usikose kufuatilia habari hizo na nyingine kemkem ambazo za michezo ndani na nje ya Tanzania, huku gazeti lako likipambwa na kijarida kizuri kabisa cha Toto Football. Basi hayo na mengine mengi, usikose nakala yako nzuri kabisa ya Mwanaspoti. Mpaka kufikia hapo, mtazamaji, sina budi kusema asante kwa kunisikiliza, lakini pia nikuendelee kukusii kupata nakala zako zote tatu, ikiwemo ni gazeti la Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Lakini pia usikose kutembelea tovuti zetu za magazeti yote matatu, pia na mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Lakini pia usisahau kusubscribe Katika video hii ili uendelee kupata habari nyingine kemkem ambazo zinatoka hapa MCL Digital. Asante kwa kunisikiliza. Asubuhi njema.